Guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na shemeji yake Ricardo Momo, kaka yake na Diamond Platnumz. Moja kati ya picha ambayo Zuchu ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha hii hapo ambayo unaitazama akiwa na shemeji yake Ricardo Momo akimtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini caption aliyoiandika Zuchu imeibua utata, imeibua maswali mengi sana huku kwenye komenti. Mashabiki zake wamekuja na kuhoji, huyo ni kaka yako au ni shemeji yako? Mbona kama unatuchanganya? Yaani hawamuelewi Zuchu. Je, ni kaka yake au ni shemeji yake? Kwa sababu tu ya kile alichokiandika Zuhura. Zuchu yeye alikuja akasema kwamba happy birthday to my favorite brother. Keki tunakata wapi sasa? Akamtagi Ricardo Momo. Happy birthday to my favorite brother. Keki tunakata wapi sasa? Ricardo Momo. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika Zuchu kwa shemeji yake Ricardo Momo. Lakini jambo pekee ambalo mashabiki wameuliza, je, huyo ni kaka yako au ni shemeji yako? Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani huyo ni shemeji yako sasa au kaka yako? Hebu tujuze ili tuelewe, make hapo umeshanivuruga tayari. Huyo ni kaka yako au ni shemeji yako? Hebu tujuze, make hapo umeshanivuruga tayari. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba waja sasa kwa kuzua mambo jamani, hamjambo. Ni huyu hapa akaja akajibu akisema kwamba ni heshima, hata kama ni shemeji, kama unamheshimu sana sio vibaya kumuita kaka. Mbona mama mkwe unaweza kumuita mama tu, sio mbaya jamani. Kama mtu unamheshimu sana, kama ni kaka yako, sio vibaya kumuita kaka. Mbona mama mkwe unamuita mama? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamuulize Buga na Zai. Lakini Ricardo wa Momo alikuja akasema kwamba asante shem lake, keki sina wa kuniletea. Ricardo yeye amemuita shem, hajamuita dada. Asante shem lake, keki sina wa kumletea. Lakini Zuchu akamjibu Ricardo Momo, ehe, jamani jamani, anashangaa hauna kweli wa kukuletea keki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, una stress za maisha, mbona mwili umekukauka sana, utakufa. Katika emoji za kucheka, wewe ni mzuri haya. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake kwenye ukurasa huu akisema kwamba kama unampenda Zuchu like hapa, wadada wanakuchukia sana, wanachukia sana, inawasumbua hii ni wivu tu. Kwa nini Diamond kakupenda kiasi hicho? Akaweka emoji za kucheka. Sasa kwa taarifa yao, ndoa tunayo, tunatamba nayo. Sevu hii ndoa tunayo jamani. Wadada kiukweli wanamchukia sana Zuchu. Mmoja kati ya mdau hapa amekuja akaandika akisema kwamba wanamchukia ni kwa sababu tu ya Diamond Platnumz amempenda sana Zuhura, lakini amewataarifu ya kwamba ndoa wanayo na wanatamba nayo. Sevu hii kitu ambayo inaitwa ndoa tunayo. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba amka usije ukajikojolea wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Dazu umenoga sana. Zu kama Zuchu, happy birthday to him. Lakini happy birthday to him akaweka emoji za keki, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawakuhusu mpenzi, achana nao, watu na makasiriko yao. Kama unamkubali official Zuchu tia like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu kaposti kuhusu birthday, lakini haters wanaingiza mada nyingine, yaani watu waliokosa kazi bana. Mtu kaposti kuhusu birthday, lakini watu wanaingiza mada nyingine. Oh, huyo ni kaka yako au ni nani yako? Mole Life akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba big up sana blaza, key move on. Lakini huyu hapa akaja akasema happy birthday. Nifanyeje niwe kama Ricardo Momo? Lakini huyu hapa akaja akasema happy birthday to him. Huyu hapa akaja akasema kwamba this lift is sending love.
Lakini njoo nunua akaunti hii kwa bei nafuu. Big Boss Momo, happy birthday. Watu wamemuishi, watu wamehoji kuhusiana na hicho alichokiandika Zuhura baada tu ya kumuishi shemeji yake na kumuita kaka. Lakini wengine wanadai ya kwamba mtu kama unamheshimu sana sio mbaya kumuita kaka. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.